HARMORAPA ametrendi siku mbili hizi mtandaoni baada ya kudai kuwa mtoto wa AmberLulu ni wa kwake. Na nimeona amefanya mpaka interview, amesema kwamba yuko tayari kupima mpaka DNA kwa sababu ana uhakika kuwa mtoto huyu wa AmberLulu ni wa kwake, na ameongea vitu vingi sana kutaka kuwaaminisha watu kwamba ile ni damu yake. Sasa kuna hii video ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni inayomuonyesha HARMORAPA anaomba radhi baada ya kusema uongo huu wa kudai kuwa yeye ni baba mzazi wa mtoto wa AmberLulu.
Ehe.
Kutembea na AmberLulu.
Ehe.
Naomba niombeni msamaha, pia namuomba radhi mtoto Malaika ambaye hajui kitu chochote.
Ehe. Omba radhi, omba radhi wazazi wa mtoto.
Omba radhi wazazi wa mtoto wote wawili.
Mtoto mimi sio wa kwangu.
Omba familia nzima, watu wote wakosea kuhusu hilo swala.
Pia omba familia nzima, jamii nzima.
Sema. Ehe.
Kutembea na AmberLulu.
Ehe.
Naomba niombeni msamaha, pia namuomba radhi mtoto Malaika ambaye hajui kitu chochote.
Ehe. Omba radhi, omba radhi wazazi wa mtoto.
Omba radhi wazazi wa mtoto wote wawili.
Mtoto mimi sio wa kwangu.
Omba familia nzima, watu wote wakosea kuhusu hilo swala.
Pia omba familia nzima, jamii nzima.
Sema.
Unafahamu hii sio mara ya kwanza kwa HARMORAPA kutrend na matukio ya uongo ama kiki. Amekuwa akifanya hivyo mara nyingi na ni mtu ambaye amezoeleka kufanya vituko vya namna hii. Sasa inaonekana kwamba wahusika ama wenye mtoto hawajapenda kuona kwamba umma unapotoshwa ama unadanganywa na mtu kama HARMORAPA, tena kudanganya kwa vitu sensitive kama hivi, kusema kwamba mtoto wa mtu fulani ni wa kwako, kitu ambacho sio cha kweli. Sasa inaonekana wamempa kibano na ndio maana hapo amekamatwa mwenyewe, anaomba msamaha, anaomba radhi. Angalia the way ambavyo HARMORAPA anatia huruma. Na unakumbuka kabla mtoto huyu hajazaliwa yalizuka maneno mengi sana huku mtandaoni, mpaka pale ambapo AmberLulu alivyoamua kuja kumweka wazi baba mzazi wa mtoto wake kuwa ni AMBER Boshen. Kama umekuwa ukimfuatilia Nyandu Tozi na BOB Click, basi utakuwa ulishasikia mara nyingi sana akimtaja huyu jamaa AMBER Boshen, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo, HARMORAPA amepata kibano na ikambidi aweze kuomba msamaha ama kuomba radhi. Unajua sio kila kitu cha kuleta masiara, kuna vitu vingine ambavyo viko sensitive sana. Swala la mtoto ni jambo zito sana. Kwa hiyo kutoka hadharani kuja kudanganya watu kwamba mtoto ni wa kwangu wakati sio wako, kiukweli ni kitu ambacho unaona hata wenyewe hawajapenda. Ndio maana wameamua kumbana HARMORAPA hapo na aweze kusema ukweli ama kufuta hayo maneno ambayo amekuwa akiyaongea kwenye interviews, lakini pia yeye mwenyewe kama alivyoandika kwenye page yake ya Instagram. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.